Bana, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV? Karibu sana kwenye hii Imekaaje. Mimi naitwa Maudizo bwana, bado niko kwenye mitaa ya jiji la Dar es Salaam, lengo kuhakikisha tunakusogezea stori zote ambazo zinapata nafasi kwenye hii Imekaaje. Bila shaka Mtanzania unafahamu kile kinachoendelea kule Zanzibar. Kila mwaka kunakuwa na kitu kinaitwa Mapinduzi Cup ambayo inatupeleka mpaka Januari pale kwenye siku ya kumbukizi ya Mapinduzi Day kule Zanzibar. Tuko na mdau wa michezo, tunahitaji kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kule. Mimi naitwa Mudizo, behind the camera yuko Director P. Kamkubwa, mambo vipi?
Bwana fresh ni aje mzee wangu?
Fresh bwana, pole na majukumu kwanza.
Sasa tunamshukuru Mungu, kikubwa pumzi, alhamdulillah.
Bwana, anazungumza na nani?
Hapo anazungumza na Jumaa Mohamed.
Bwana Juma Muhammad, wewe ni mdau pia wa michezo.
Sahihi.
Miaka kadhaa iliyopita tunafahamu Mapinduzi Cup ambayo inafanyika kule Zanzibar, lakini hizi timu kubwa ambazo huwa zinatoka bara kwenda Zanzibar ambao wanapata nafasi ya kushiriki, tofauti na zile timu mfano labda kutoka Kenya zilikuwa zinapata nafasi, Uganda, Rwanda ambazo zilikuwa zinapeleka full vikosi. Timu zetu huwa zinapeleka wachezaji ambao wanakosa nafasi kwenye mzunguko labda wa NBC Premier League, wale ambao sio kipaumbele kwenye timu zao. Sasa hivi Mapinduzi Cup 2023 ambayo iko pale, tunatamani kuona vikosi vya timu hizi kutoka bara ambao wachezaji wao wamekosa nafasi kuitwa kwenye timu ya taifa vikiwa vinashuka full package pale. Wewe unaonaje?
Ni sahihi kabisa. Kweli timu zinatakiwa ziende full package, yani twende na mziki wote. Simba anabeba watu wake wote, Yanga anabeba watu wake wote, Singida anabeba watu wake wote, Azam anabeba watu wake wote. Ila end of the day Simba na kikosi kipana. So tukiwa tunahitaji sana kila siku Chama acheze, kila siku acheze Fili, kila siku acheze nani. Kuna timu za wachezaji 23. Kwa wengine wataonekana wapi? Kwa maana kwamba wanakuwa wamekaa na kula mshahara bure. Ndicho kitu kinachofanya. Ndio maana kila siku tunaomba rotate. Haiwezekani mtu anachukua tunasikia analipa milioni 20 kwa mwezi, afu kaka nje acheze mechi yoyote, anaitia hasara klabu. Haisaidii chochote. Mimi kwangu sawa kwa kubadilisha vikosi tunaenda nao, ila mbaya zaidi ni kuchukua watoto wengi wa timu B kwenda nao. Ila tunapopiga tunachukua timu B watano kwa ajili ya kupandisha na kuinua soka la vijana, kwangu mimi halina shida.
Lakini pia imepelekea waandaaji wa Mapinduzi Cup kuongeza thamani kutoka kwenye milioni 50 mpaka milioni 100. Hii pia huenda sasa timu zikawa serious.
Mpira mchezo mmoja hivyo hasara sana. Mpira mchezo wa hasara. Milioni 100 mshahara wachezaji wanne tu pale Simba au wachezaji wawili pale Yanga. Milioni 100. Sio hela ndogo, hela nyingi, ila mpira mchezo wa hasara. Kinachohitajika kikubwa kwa wachezaji medali, kikubwa kwa timu lile kombe. Hicho ndicho kikubwa mno. Tumechukua kitu fulani tumefanya hivi. Kwa sababu ukiangalia sisi hapa Tanzania kwa mfano, hatuna mashindano mengi. Sisi tuna mashindano machache tofauti na Uingereza pale. Sisi tuna mashindano machache na ndio maana hata wachezaji wengine hatuwaoni. Mwalimu kumtoa kwenye mfumo wake leo kuja kuamini fulani ataingia ngumu. Umeona? Mfano kocha wa Yanga Gamondi unamuona kabisa alikuwa apene, sio mpenzi wa rotate. Ila sisi huku tunamlazimisha afanye rotation, tunamlazimisha afanye rotation kwa sababu tunaamini Yanga ina kikosi kipana, inaweza wachezaji wote wakaonyesha. Ila kwa Simba Sport ndio ana kikosi kipana, ila bado wachezaji tu wanaoanza kwenye first 11 bado hawajiamini, wana makosa mengi. Kwa bado mwalimu kutoa watoto nje inabidi anatupa sana, yani ana riziki sana, ana riziki sana.
Wewe kwa kuitazama Mapinduzi Cup ya mwaka huu, timu zikijitahidi zaidi, matamanio yako fainali, timu gani na timu gani unatamani ziende fainali?
Tukija kwenye matamanio, mimi mtu wa mpira na mapenzi na timu yangu, nitatamani kwanza Simba iwe finali. Afu mpinzani yoyote finali atakayekuja naye sisi tunatuanga naye.
Hii pia imepelekea maswali kwa Wazanzibar wakidai kwamba timu za bara zinawaletea dharau, kwa sababu wakaweka mifano, unalipia kiingilio cha show kwa sababu ya Diamond, alafu unaenda unakuta Diamond hayupo, labda kuna mdogo wake amekuja kuperform kwa sababu ya Diamond. Wakasema tunalipia viingilio kwa sababu ya Simba Sports au Azam, tunakuja kukutana na wachezaji ambao hatuwaoni hata kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mashabiki wa Zanzibar wanatakiwa wajue kwanza, Simba ni taasisi, taasisi kubwa. Simba ina wachezaji 11. Simba ina wachezaji 23. Yeye analipa kiingilio kwa ajili ya kuiangalia Simba Sport. Kama analipa kiingilio kwa ajili ya kumwangalia Chama, Chama andae tamasha huko. Akapiga danadana aende akamwangalie.
Ila analipa kiingilio kwa ajili ya kuangalia Simba Sport. Simba Sport ni taasisi. Simba tu ikiwepo pale, ikifungwa ni Simba. Haijalishi alipanga under 17, haijalishi alichukua watu mtaani, cha msingi ni Simba. Tulienda, kuna mechi moja hivi, kuna timu ilikuwa inaitwa Gwambina, ilikuwa inafungua uwanja. Asilimia kubwa ya wachezaji waliocheza pale walikuwa sio wachezaji wa Simba. Ulikuwa msimu umefungwa, wachezaji wote wameondoka likizo. Ila kwa sababu barua ilishakuwepo, Simba wanahitajika, walichukua mpaka wachezaji wengine wanaocheza ligi daraja ya kwanza, wamevaa jezi za Simba. Mechi imeisha, Gwambina amfunga Simba kwa penalti. Simba amfunga Gwambina kwa penalti. Hiyo ndio iko hivyo. Sisi tunaenda kuangalia pale Simba. Ingekuwa tumebadilisha jina, tunaitwa sasa Ilala New City FC, hapo sawa. Lakini Simba, mashabiki wanatakiwa wajue kuna Simba. Kama wanataka wachezaji, kitokea wachezaji wameandaa matamasha yao, waende wakaangalie.
Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC, Azam bado yuko juu pale. Bado mashabiki wa Simba na Yanga wanaleta competition kuhakikisha wanamtoa pale na kwenda kuchukua ubingwa.
Azam FC ana timu nzuri. Azam FC ana timu nzuri sana sana. Kuna vitu tu kwenye mpira wetu vipo hapa. Ila tukitoa makando kando, tutoe tu Simba na Yanga, tucheze mpira wa halali. Azam atakiwa awe bingwa mara nyingi. Kikosi cha Azam kikibadilisha, kikibadilisha jina, ukikiita Yanga kinachukua ubingwa. Ukiita Simba kinachukua ubingwa, ila kinaitwa Azam kinaaso. Changamoto iko hapo, kwa maana kwamba mpira wetu una matatizo. Kile kikosi cha Azam leo tukikipeleka ndo tukifanye kiwe cha Simba, Gaza na kupromise nusu finali wanaingia.
Azam akibadilishwa jina.
Na wakaitwa Simba Sports Club, nusu finali inaingia.
Tatizo ni jina la Azam ndo linasababisha mambo mengi.
Azam si mtoto yatima, ana mzazi.
Bana, kama na wewe mpenzi wa soka, tudondoshee comment yako hapo tuambie msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Azam bado yuko pale juu. Baada ya mapumziko mafupi ya timu za taifa kutafuta AFCON, tutarudi kwenye raundi ya pili ya mzunguko wa NBC Tanzania bara. Naamini kwamba watu watarudi na ni nguvu mpya, kila kitu sawa, kila timu kutafuta nafasi yake pale juu.
Timu zinaboresha, timu zinaingia madirisha usajili zinaboresha, wachezaji wanatoka huku wanaenda huku, zinaboresha. Kama hivyo nasikia tetesi Augustine Okra anaenda Yanga, sawa, mchezaji mzuri kwangu mimi, the best player, winga moja hatari sana, ila kuna vitu havipo sawa. Kiulevi kama wanavyosema, alifukuzwa Simba kwa sababu mlevi, hatujui, si tupo nje. Ila hata sasa hivi kwenye Simba nidhamu hakuna. Mwalimu anayekuja ajitahidi kutengeneza nidhamu. Ngoja tuone hapo msimu unaokuja. Ila kwangu mimi ni Simba. Ila Azam na Yanga the best.
Hebu tuzungumze ukweli. Ile gemu ya Simba na Yanga ya goli 5, wewe kama shabiki, kuna hujuma yoyote?
Sitaki kwenda kwenye hujuma. Mpira mchezo wa makosa. Mpira mchezo wa makosa. Simba anamfunga Yanga 4. Ilifanyika makosa. Ikaonekana kuna wachezaji wamehujumu, lakini ukija uwanjani walohujumu kama wako wanne, angalia wengine wanafanya nini.
Fanya nini?
Wote hakuna kilichofanyika. Kwangu mimi siami huko, mimi sipo. Mimi sipo kwenye uchawi, sipo kwenye nini. Yanga the best, wana quality player, wana haki ya kutuadhibu. Na Pacome anachukua mpira katikati ya uwanja, tunaenda kufungwa goli la tatu. Unamuona Sergio Kanuti anajogi. Yaani kama na bibi, kama vile kashika shela la bibi harusi.
Kakata moto.
Yaani taratibu. Angalia kuna moja yeye mwenyewe Kanuti alichukua mpira anaenda kufunga, Mudathiri kamfanya nini? Kamchezea alafu kachukua kadi ya njano, kadi ya timu. Sawa. Mtu awezekani anatoka katikati ya uwanja mpaka anaenda, zinatoka pasi, tunaenda tunafungwa goli. Anakuja kulaumiwa Manula kule nyuma, anakuja kulaumiwa Inonga. Akati tatizo lilianzia katikati ya uwanja kwa Kanuti, alikuwa na uwezo wa kumvuta jezi. Alafu akampa kadi ya njano, kadi ya timu, maisha yanaendelea. Huwezi kuwa kiungo mkabaji kama unaogopa kadi ya njano.
Bana, tukushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia CMB Bright TV. Hii imekaaje? Tumepata majibu kuhusiana na Zanzibar, tetesi za usajili, lakini kupitia zile goli 5 ni wachezaji kutokujitoa kwa umoja tu, labda mimi naona.
Sahihi kabisa.
Una lolote sasa la kumaliza?
Mimi kwangu, kwa timu yangu Simba, waendelee, waboreshe kikosi, watafute kiungo pale chini ambaye anamfanya Fabrice Ngoma awe free kucheza. Kwa sababu sasa hivi Fabrice Ngoma tunamchezesha sana chini. Kuna vitu vingi hatuvioni kutoka kwake. Ya Allah, Mwenyezi Mungu naye ajalie yule mtu anaitwa Aklamu Pale nje bwana apone yule jamaa.
Arudi.
Ana vitu vingi vya kutusaidia.
Bana sisi
Ashaanza kuwaka huyo hapa. Tunamuona ashaanza kukubali. Ilikuwa swala la muda tu, mchezaji mzuri tu. Sema sisi huko Tanzania hatujazoea, sisi tushazoea ile chuma, mtu akibutua ndo beki mzuri. Dambo dambo si hatuwezi bwana. Ila unaona mchezaji mzuri. Ile pia akitulia unapata kopi ya Ronaldo.
Bana sisi tumemaliza hivyo. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa wenetu ambao wanatusapoti kuhakikisha tunakuletea taarifa ambazo ziko bora kabisa. Mapinduzi bado kinaendelea kule, cha kufanya endelea kusoma utaratibu wa game zinaendaje ili usipitwe na matukio kutoka kule. Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, mimi naitwa Modizo.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.